Karibuni tena katika mwendelezo wa tutorial yetu ya chemistry. Leo tunaingia kwenye topiki mpya. It is famously known as ionic theory and electrolysis. Lakini kiuhalisia ionic theory and electrolysis itakuwa ni sehemu ya kwanza ya hii video. Then sehemu ya pili itakuwa ni laws of electrolysis, ambapo kule tutasoma first and second Faraday's laws of electrolysis, ambapo sehemu ya pili itakuwa ni calculation. Sasa hii sehemu ya kwanza ya hii topic nzima huwa ni concept tu, ni kujua the whole concept and the whole scenario and definitions and terminologies and some of the diagrams and all that. Kwa tutaangalia concept nyingi sana, kwa hiyo hakutakuwa na calculation kwenye hii video. The coming video kutakuwa na calculation ambazo msingi wake ni concept za kwenye hii video. So pay attention, uelewe kila hatua na nitaelezea vizuri tu ili kila mtu aelewe. Therefore tuanze kuangalia what's the ionic theory. Sehemu ya kwanza itakuwa tutaangalia ni ionic theory, then sehemu ya pili itakuwa ni electrolysis. Therefore, let's start with the ionic theory. What's an ionic theory? So this is the ionic theory. Inasema kwamba it explains that when ionic substances are dissolved in water or melted, they dissociate into free ions or into free moving positive and negative ions. These ions are responsible for conducting electricity through solution. Okay, ngoja nifafanue zaidi kwamba hii theory inafafanua kwamba ionic compounds zote. And by the way, what are ionic compounds? Kwenye tulivyokuwa tunasoma kwenye swala la bonds, chemical bonds, tukaona kuna aina mbili za bonds. Tukaona kuna ionic bonds na kuna covalent bonds. Covalent bonds ni zile bonds ambazo zinakuwa formed by sharing of electrons, while ionic bonds ni zile bonds zinazokuwa formed by the transfer of electrons. Therefore, ionic bonds form ionic compounds. Sasa basi, hizo ionic compounds kwenye hii theory ya ionic theory, hizo ionic compounds zikidumbukizwa kwenye maji zinavunjika vunjika kuform free ions. Mfano, ukichukua sodium chloride, which is ionic compound, ukiweka kwenye maji itaform sodium ions and chlorine ions. And hizi ions ndo zinakuwa responsible kwenye kubeba electric current. That's why tukasema kwamba ionic bonds zinapitisha umeme. Why? Because when they dissolve in water or when they are in molten state, they form free ions which eventually carry electricity. And key idea ni kwamba only free ions in molten or aqueous form conduct electricity. Mfano, unaweza ukapewa sodium chloride solid na sodium chloride aqueous. Hii hapa haipitishi electricity, hii inapitisha. Kwa nini? Kwa sababu hii hapa haiwezi kuvunjika to form free ions. Hii hapa ni ile chumvi ya mezani tu iko mezani pale, haijavunjika vunjika, therefore haiwezi kupitisha umeme kwa sababu haijaform free ions. Lakini sodium chloride ambayo chini inao aqueous, maana yake ni kwamba hii tayari ipo kwenye solution, na kama ipo kwenye solution, hii ionic theory inatuambia kwamba when an ionic compound is in solution, lazima iform free ions, na hizi free ions ndo zinabeba umeme. Therefore, kwenye hii topic nzima ni tunaangalia uhusiano kati ya chemical reaction na umeme. Umeme unaweza ukafanya umeme una mchango gani kwenye kuforce chemical reaction itokee and vice versa, which means na chemical reactions zina mchango gani kufanya umeme utokee. Hii ndio concept nzima ya electrolysis. So hapo tumeshaangalia the ionic theory of electrolysis, and below these are the examples of the dissociation. Key point ni kwamba solid ionic compounds, hii hapa solid ionic compounds do not conduct electricity because their ions are not free to move. Ndio nilichokuwa nakielezea ile case ya sodium chloride au compound yoyote ambayo ni ionic compound lakini ipo katika solid state, hiyo haiwezi kupitisha umeme mpaka iwe katika aqueous form, which means mpaka iwe katika imeyeyushwa au imedumbukizwa kwenye maji. So that's the whole concept of ionic theory, na hii ndio mifano Hizi ni baadhi ya equation ambazo zinaonyesha kwamba namna gani compounds zinavunjika, ambacho tuliangalia katika video tulioangalia baada ya balancing of chemical equation ilikuwa ni ionic equation. Kwa zile ionic equation ndo zinakuja kutumika sasa kwenye hii topic hapa. Kwa hiyo kama hizi ionic equations zinakuchanganya, unaweza kurejea tu zile video, ile video ya ionic equation namna kuzibalance, ukapata concept kamili na tukawa tunaenda sawa. Therefore, baada ya kupata concept kamili ya ionic theory and ionic theory, tukaangalia kitu cha msingi sana kwenye hii ionic theory na electrolysis kwa ujumla, nacho ni electrolytes. Electrolytes. What are electrolytes? Okay. Kwenye hii ionic theory tumeona kwamba when an ionic compound ikiwa dissolved kwenye solution inavunjika vunjika kuform ions. Well, sio compound zote zikiingia kwenye solution zinavunjika kuform ions. It is only ionic compounds. Ukichukua mfano glucose C6H12O6, hii ukiweka kwenye solution haivunjiki vunjiki kuform ions. Kwa nini? Kwa sababu hii sio ionic compound. Lakini ukichukua calcium hydroxide ukiweka kwenye solution inavunjika vunjika kuform ions. Sasa zile compound ambazo zinavunjika vunjika kuform ions and eventually carry electricity, hizo compound tunaziita ni electrolytes. Hili jina hapa electrolytes. Kwa electrolytes ni zile compound ambazo zikiwekwa kwenye solution au zikiwa katika molten state zinavunjika vunjika kuform ions. Therefore, non-electrolytes ni zile compound ambazo zikiwa kwenye solution au zikiwa kwenye molten state hazivunjiki vunjiki kuform ions. Hivyo basi hizi electrolytes zinapitisha electricity. Why? Because they form free ions which eventually carry electricity. But these non-electrolytes do not hazipitishi umeme. Why? Sababu hazivunjiki kuform free ions which will carry the electricity. So baada ya ufafanuzi huo, niandike tu a formal definition of what an electrolyte is, kwa sababu hizi electrolytes zipo katika namna mbili, kuna strong electrolytes na kuna weak electrolytes. Kwa hiyo tutaanza na definition ya electrolytes generally. Therefore, by definition tunasema an electrolyte is a substance that conducts electricity when dissolved in water or in molten form by producing free moving ions. Na hizi electrolytes zipo katika namna mbili, kuna strong electrolytes na kuna weak electrolytes. Tukianza na strong electrolytes, tunasema a strong electrolyte is a substance that completely dissociates into ions when dissolved in water or melted, allowing it to conduct electricity very well. Sasa hizi strong electrolytes kwa kifupi tu ni kwamba ni zile total ionic compounds, yani ni zile compounds ambazo bond zake zote ni ionic bond. Mfano nimesema labda ukichukua labda calcium hydroxide au sodium chloride, hizi zinavunjika kuform calcium ions na OH ions. Ukichukua sodium chloride akivunjika na form sodium chloride na chlorine ions. Potassium chloride anavunjika kuform anavunjika kuform potassium ions and chlorine ions. Kwa sasa hizi compound ambazo zinavunjika completely to form individual ions, hizi zinaitwa ni strong electrolytes. Kwa sasa baada ya kuona hapo, tukaangalia mifano ya hizi strong electrolytes upate picha kamili. Hizi ndo types za strong electrolytes ambao kunakuwa kuna strong acid, strong bases au soluble salts, ambazo ukiziangalia zote hizi ukiziweka kwenye solution unaweza ukazivunja kwa form free individual ions. So tukaangalie hii ni strong electrolytes, tukaangalie weak electrolytes. By definition, weak electrolyte is a substance that only partially dissociates into ions in water, so it conducts electricity poorly. Okay, tumeona mfano wa strong electrolytes ni hizi ambazo zinavunjika completely.
Lakini hizi weak electrolytes zikivunjika, compound haivunjiki completely to form individual ions. Mfano, ukichukua ethanoic acid ukimdissociate, unakuja unapata ni CH3O minus plus H ions, ambapo O zinakuwa ni mbili hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapa, hii compound haijavunjika yote. Umeona ni hii compound, sorry, namaanisha hii compound hapa haijavunjika yote, imetoka tu hydrogen peke yake pap, ile nyingine imebakia. Kwa sasa hii partial breakdown inasababisha hii compound kuwa weak, a weak conductor of electricity. Kwa sababu gani? Haivunjiki form individual elements. Tumeona mfano kama tuchukue mfano mmoja hapa juu, labda hydrogen sulfate ambao ni strong electrolytes, akivunjika na form two hydrogen ions plus sulfate ions, imevunjika katika constituent atoms. Lakini hii hapa inavunjika tu inamtoa hydrogen, lakini compound kubwa yote inabaki yenyewe. Hizo ndo weak electrolytes. Kwa hiyo weak electrolytes zina dissociate partially. Kama zina dissociate partially, zinatoa few ions, na kama zinatoa few ions, na kumbuka ions ndo ziko responsible kwa kucarry electric current. Therefore, hizi weak electrolytes are poor conductors of electricity kwa sababu zinatoa few ions, and this is because they dissociate partially au poorly. So that's the concept of weak and strong electrolytes. Baada ya weak and strong electrolytes tuna non-electrolytes. Yaani maana yake sasa hizi sio electrolytes. Kwa nini sio electrolytes? Maana zenyewe hazidissociate into free ions tunapoziweka kwenye maji au zikiwa kwenye molten state, zinabaki kuwa vile vile. Mfano nitolea mwanzo, ukichukua glucose ukamwaga kwenye maji inabaki tu kuwa ni hivyo hivyo glucose, haivunjiki kuform free ions. Why? Sababu hata hivyo hii hapa ni covalent compound, sio ionic compound. Au ukichukua carbon dioxide ukimwaga kwenye maji ina form carbon dioxide gas hivyo hivyo, haiwezi kuvunjika vunjika kuform carbon ions na oxygen ions. Kwa sababu hizi ambazo hazivunjiki kabisa hizi ni non-electrolytes. Therefore, ili uzielewe hizi electrolytes lazima uweze kujua ionic bonding and covalent bonding. Compound ambayo ni totally ionic bond, ionic compound, hiyo lazima iwe ni strong electrolytes. Lakini ile compound ambayo ni partially ionic compound inakuwa ni weak electrolytes. Lakini ile compound ambayo ni covalent compound, hiyo compound inakuwa ni non-electrolytes. So hiyo ni concept ya kati ya electrolytes, strong electrolytes na weak electrolytes. Kipengele kinachofuata ni electrolysis. Electrolysis. Ukiangalia hapo kuna maneno mawili, kuna electro na kuna lysis. Lysis maana yake kuvunja. Electro inatokana na umeme. Therefore, electrolysis by simple concept hii ni breaking down of a chemical compound by using electricity. It is as simple like that. Unapitisha umeme kwenye chemical compound, then huo umeme unaivunja vunja hiyo compound into individual ions. So hiyo ni informal definition, lakini ngoja niandike formal definition. So this is the definition. Nasema kwamba electrolysis is the process of decomposing, see that? Decomposing an ionic compound in its molten state or aqueous state using an electric current. Kwa tunatumia umeme kuivunjavunja ionic compound into its ions. Mfano mzuri nasema ni kama ni sodium chloride hivyo kwenye solution, then tunawasha switch ya umeme, then umeme unapita katikati ya hii compound unaivunja kuform sodium ions na chlorine ions. Hiyo ndo concept nzima ya electrolysis. Na hii electrolysis inatokea katika chombo ambacho kinaitwa electrolytic cell. Kwa hiyo electrolysis tunaiconduct katika electrolytic cell.
Therefore tukaiona hii electrolytic cell ipoje, imekuwa composed na nini na nini na nini, na inafanyaje kazi, na electrolysis inatokeaje kwenye hiyo electrolytic cell. Hii hapa ndio electrolytic cell hii unayoiona hapa, ambapo tukianza kuangalia structure yake, upande huu ni positive, na upande huu, je, nibadilishe rangi, upande huu ni positive na upande huu ni negative. Kwa hiyo electrons zina move kutoka katika negative terminal kwenda kwenye positive terminal. Okay. Na hii the negative terminal is attached to an electrode. Hizi hapa, hii hapa na hii hapa, hizi zinaitwa electrodes. Electrodes ambazo hizi electrodes zipo mbili. Kuna moja inakuwa attached katika positive terminal na nyingine inakuwa attached, moja inakuwa attached katika positive terminal na nyingine inakuwa attached katika negative terminal. Ile inayokuwa attached katika negative terminal inaitwa cathode. Unaona jina lake hili hapa, cathode. Ile inayokuwa attached kwenye positive terminal inaitwa anode. Kwa anode ni jina la hii electrode hapa na cathode ni jina la hii electrode hapa. Alright. Na kitu kingine kwenye electrolytic cell kuna kitu kinaitwa salt bridge. Salt bridge ni huu mstari hapo unaona huu mstari huu. Huu mstari kazi yake ni salt bridge kazi yake ni kutenganisha mwingiliano wa vitu wa compartment ya huku na compartment ya huku. Kwa hiyo inafanya separation kati ya huku na huku. Hiyo ndo kazi ya salt, ya hii salt bridge. Na ukiangalia kitu kingine ni kwamba hapa ni chlorine ion, alafu hapa ni chlorine gas. Hapa ni water molecule, hapa ni hydrogen gas. Hii ndio ina maana gani? Kwa nini zinakuwa hivi? Well, hichi kinachotokea hapa kinaitwa discharging. Discharging maana yake ni kutoa chaji. Sorry, kwenye electrode. Okay, discharging maana yake ni kutoa chaji, ni kitu chenye chaji sasa unakiondolea chaji, alright? Mfano kama chlorine ana chaji, sasa hivi anakuwa hana chaji. Hii process ya kumtoa hapa kuja hapa inaitwa discharging. Sasa discharging inatokea katika hizi electrodes, hii anode na hii cathode, ndipo discharge zinatokea huko. Sasa hebu tuanze kuangalia hii discharge ni nini na unafanyaje fanyaje discharge. Sababu hizi discharge zinakuwa accompanied by chemical equation. Mfano tuanze, tumchukue mfano calcium ion ambayo valence yake ni 2, we know that 2 positive. Alafu kama huyu calcium ion umuondolee hiyo chaji, aje awe calcium metal hivyo. Vile vile umchukue labda sodium ion positive, umuondolee hiyo chaji aje kuwa sodium metal. Alright, tunajua hii mbili hapa ni positive. Sasa how do you remove a positive? Ni simple mfano umepewa positive mbili, utajumlisha na ngapi ili iwe 0? Simple, utajumlisha na negative mbili, itakuwa ni 0. Ukipewa positive tatu, jumlisha na negative tatu, jibu inakuwa ni 0. See that? Kwa we do the same here kwenye chemistry. Kwenye chemistry we know that electrons are negatively charged. So if we want to remove a positive, we plus it by a negative, ambayo negative ni electron. Kwa kama nataka ku remove hizi positive mbili hapa, nitajumlisha na 2 electrons. Electrons are negatively charged. Kwa hiyo nikifanya hivi, of course ndio itakuwa discharge equation ya calcium. Vile vile kwa sodium, hapa kuna positive moja. How do I remove positive 1? Well, by adding negative 1, ambapo kwenye chemistry negative 1 which means electron, kwa plus 1 electron. Kwa hii hapa ndo discharge equation ya sodium. Mfano aluminium.
Ana valence ya 3 na ni metal. How do you convert aluminium ion into aluminium metal? Nitafanyaje? Simple. Sorry. Simple, nitajumlisha na elektroni 3. Kumbuka electron ni negatively charged. Kwa hiyo negative jumlisha positive inakuwa ni 0, inakuwa ni neutral. Ndio hii aluminium metal hapa. Mfano kapo labda copper 1, copper 1, hapo kaambiwa fanya juu chini huyu jamaa aje kuwa copper metal. Well, simple. Najumlisha na electron moja. Why? Electron ni negatively charged. Electron negative na hii positive hapa inakuwa ni neutral. Au kapo labda copper 2. Copper 2 kaambiwa copper 2 mfanyie discharging aje atengeneze copper metal. Well, simple, nitajumlisha na 2 electrons. Kwa hii ni discharge equation ya copper 2, hii ni discharge equation ya copper 1, hii ni discharge equation ya aluminium. Therefore, discharging ni kuondoa chaji katika ion ili hiyo ion ibadilike kuja kuwa atom husika, ije kuwa element husika ambayo ni neutral. Alright? Hii tumeangalia discharging kwenye metal. Hebu tuangalie discharging kwenye non-metals. Mfano, umepewa oxygen ion, pap, ukaambiwa huyu fanya ufanyavyo, maana tunajua non-metals zote zikiwa katika normal state zinakuwa ni gesi. Mfano kama wakina nitrogen ni gesi, wakina oxygen ni gesi, wakina chlorine ni gesi, fluorine ni gesi. Umeona? Kwa sasa mfano huyu oxygen hapa, kumtoa hapa kumleta hapa, kumleta kuwa oxygen gesi, utafanyaje? Fanyaje? Walikumbuka discharging ni kuziondoa charge. Alright? Sasa nikisema kwa huyu chlorine hapa, kwa huyu oxygen hapa nijumlishe, let's say tufanye hivi, nifanye hivi plus 2 electrons, haiwezi kuwa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa sija neutralize hii charge hapa. Yaani hapa nimechukua negative jumlisha negative, itakuja kuwa negative 4. Na kumbuka lengo la hii kitu ni kufanya discharging, kuondoa charge. Alright? Kwa sasa kwenye hizi non-metals hatujumlishi charge, bali tunatoa charge. Kwa sasa discharge equation ya oxygen inakuwaje? Inakuwa ni hivi. Oxygen ametengeneza oxygen gas plus 2 electron. Kwa nini nasema plus? Okay, nije niandike tu hivi katika hali ya kawaida ili sana nisikuchanganye. Tunasema ni 2 minus 2 electrons, right? Imetengeneza oxygen gas ambapo sasa hii minus ikija upande huu inakuwa ni positive. Kwa hiyo inakuwa ni 2 minus imetengeneza oxygen gas plus 2 electrons. Umeona sasa hiyo? Kwa lakini sasa hii sio discharge equation. Discharge equation ya oxygen hii hapa. Alright? Mfano labda kwa chlorine. Chlorine na yenyewe ni minus 1. Tunataka tufanye discharging. Vile vile hatujumlishi, tunatoa. So minus 1 electron kutengeneza chlorine gas. Huyu atakuja huku. Kwa itakuwa ni 1 chlorine. Ametengeneza chlorine plus electron. Lakini sasa hapa haija balance, alright? Of course hata hapa haiko balance, maana tuna oxygen mbili. Kwa hapo tutaandika hapa mbili, and of course hapa itabidi yenyewe iwe 4 4 electrons. Kwa nini? Sababu unapozidisha hapa mara mbili, kumbuka hii mbili unazidisha na hapa juu, kwa maana yake inakuwa ni 2, inakuwa ni 2 oxygen atoms ambazo kila mojawapo ina positive charge, ina 2 negative charge. Mfano niandike tu hivi, inakuwa ni sawa na mtu aliandika, umeona sasa, ambayo inakuwa ni hivi. Ili balance itaandika oxygen mbili sawa na charge itakuwa ni 4. Kwa nini? Kwa sababu kuna mbili na hapa kuna mbili, hapo inakuwa ni balance. Kwa discharge equation ya chlorine the same inakuwa ni minus minus chlorine katengeneza chlorine gas, therefore inakuwa ni chlorine gas ikiruka ikija huku inakuwa ni plus electron. Lakini hapa kumbuka chlorine ziko mbili, kwa hapa itakuwa ziko mbili. Na hapa zikiwa ziko mbili chlorine, maana yake hata charge zitakuwa ziko mbili. Kwa Hapa charge itakuwa ziko mbili. Kwa discharge equation ya chlorine inakuwa ni 2 chlorine hivyo. Chukua mfano mwingine wa non-metal, labda fluorine. Fluorine ni minus, atengeneze fluorine gas. Kama kawaida tuna minus electron. Kwa tuki minus electron akija huku inakuwa ni F minus ni sawa sawa na F2 electron. Lakini fluorine hapa ziko mbili. Kwa hapa nitaweka mbili. Hapa nikiweka mbili maana yake charge zimekuwa ziko mbili. Hapa napo pia nitaweka mbili. Kwa discharge equation ya fluorine ni F2 plus 2 electron 2. Kwa hivyo sasa umeona kuna ka trend ambapo kuna ka pattern ambapo kanajirudia rudia. Ukiangalia kwenye hizi metals zote, hizi metals tulikuwa tunajumlisha electron. Umeona tunajumlisha electron, tunajumlisha electron, tunajumlisha electron. Umeona tunajumlisha electron. Lakini inapokuja kwenye non metal tuna minus electron, tuna minus electron, hata hapo tume minus na hapo napo tume minus, okay? Kwa sasa discharge equation ya metal tuna add electron, ila discharge equation ya non metal tuna minus electron. Sasa basi hii ku add electron kwenye metal, hii process inaitwa reduction. Reduction. Kwa reduction can be defined as addition of electrons. Hiyo ndo reduction. Alright? Na hii process ambayo tunaifanya kwenye non-metal hii ya ku lose electron hii ambayo tunaona hapa ya ku lose electron hii hapa, hii process hii tunaita ni oxidation. Kumbe oxidation can be defined as removal of electrons. Sawa? Vile vile sasa hii swala la addition of electrons au hii reduction inatokea kwenye cathode. Ngoja nifute hapa. Inatokea kwenye cathode hapa. Hapa ndipo inapotokea reduction au addition of electrons. Alafu hii removal of electrons ambayo inaitwa ndo oxidation yenyewe inatokea hapa kwenye anode. Kwa hiyo sasa namna rahisi ya kuandika ili uweze kukumbuka ni hii hapa. Tunasema tunaandika red cat. Alright. And anox. Kwa ukiona hivi maana yake unajua kabisa hapa reduction inatokea kwenye cathode, red cat. Anox maana yake ni kwamba kwenye anode kunatokea oxidation. And what is oxidation? Oxidation ni the removal of electrons ambazo zinafanywa na non-metals. Na what is reduction? Reduction ni addition of electrons ambazo zinafanywa na hizi metals. So hiyo hapo tumejaribu kui break down hii electrolytic cell, ambapo ndo sehemu ambapo electrolysis inatokea, na during the electrolysis ndio inatokea hiyo reduction na hiyo oxidation, ambapo reduction inatokea kwenye cathode, oxidation inatokea kwenye anode. Kwa hivyo sasa, in summary nimetengeneza ka table ambapo hiyo table itakusaidia kuweza kukumbuka vizuri hii concept nzima ya reduction, oxidation, cathode, anode and so and so. Table yenyewe ndio hii hapa. Alright, kuna cations and anions. Cations ni zile positively charged, zile positives zinaitwa cations. Mfano calcium hii ni cation, sodium hii ni cation, potassium hii ni cation, aluminium hii ni cation. Hizi positive zote hizi ni cations, ambazo hizi positive charge zote hizi zinaenda kwenye cathode. Kwa nini kwenye cathode? Well, inaeleweka kabisa kwamba opposite charges attract. Cathode ni negative electrode. Cathode ni negative electrode. Kama cathode ni negative electrode hii, Kama ni negatively charged, maana yake sasa itakuwa inazi attract hizi positively charged. Alright? Kwa hizi positive charge itakuwa zinavutwa kwenye hii negative electrode. Kwa unaona summary ya hii table hapa, hizi positive electrodes, hizi positive charged hizi zitaenda kwenye cathode, ambapo cathode ni negative electrode, na kwenye negative electrode kunatokea reduction. Kwa nini reduction? Sababu zinaenda positive ions, ambapo hizi positive ions nimesema mfano hizi positive ions ndo zina gain electron, zinakuwa added, electrons zinakuwa added kwao. See that? Huko ndo kuna ile addition of electrons kwenye hizi positive ions, alright? Kwa hapa ndo inatokea reduction. Therefore vice versa, hizi anions hizi ni negatively charged. Mfano kwa kina chlorine, kwa kina fluorine, kwa kina oxygen, kwa kina sulfate, hao wenye negatives wote hawa ni anions. Na kwa wana negative watakuwa attracted kwenye positive electrode. Positive electrode ni anode. Alright? Positive electrode ni anode, na kwenye anode kunatokea oxidation. Kwa nini oxidation? Kwa sababu oxidation ni ile removal of electrons, ambapo ile removal of electrons inatokea kwa hawa kina anions, sawa? Hawa kina anions hawa. Huko ndo electrons zinakuwa lost, ambao ndio process nzima ya oxidation. Kwa sasa hii ni sehemu ya kwanza ya tutorial yetu ya hii ionic theory and electrolysis. Hapo tumeangalia ionic theory and electrolysis. Sasa kwenye video inayofuata tutajifunza laws of electrolysis, ambapo ndo kuna first Faraday's law na kuna second Faraday's law, ambapo kule sasa ndo kuna calculation, kuna formula chache chache, kule ndo mambo yanakuwa interesting zaidi, inakuwa ni practical zaidi, alright? So tumejifunza vitu vingi na vizuri. Thank you for watching. Subscribe kama bado hujasubscribe, leave a comment below. Lakini kabla ya kukuacha hivi hivi, je, nikuachie maswali mawili matatu tu ambayo ni explanation tu au ya kukupa concept. Hizi hapa ndo practice questions. We define ionic theory. Explain why solid sodium chloride haipitishi umeme, ila molten sodium chloride inapitisha umeme. Right? Classify the following compounds into strong, weak and non-electrolytes and so and so and so. Yako sita tu, unaweza ukajipima kwa haya, ukaingia Google, ukasoma vitabu vyako vya shuleni, ukashirikisha wenzako kupata concept kamili ya ionic theory and electrolysis. The next video is going to be very fun, very interesting. Thank you for watching. Bye bye.